There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello my good people. Kuna mambo hapa ambayo nataka tukumbushane, si kwa ubaya, si vibaya, lakini it's good to remind each other. Manake mimi vile ninaona mambo yanazidi kuendelea, vile mambo yanazidi kufanyika, things are in a mess. And by the way, Pastor Joshua the Apostle aliona mambo kama haya yakifanyika. As time goes by, Pastor alikuwa ameonya na akasema, saa hii ile vita yenye unaenda kupigana nayo kuanzia saa hii, huo wakati akamwambia utaanza kupata watu wenye unachuana na wao, watu wa karibu na wewe, mtaanza kurumbana nyinyi kwa nyinyi. The spirit of confusion itaingia na mtaanza kugombana nyinyi kwa nyinyi, mtaanza kupigana nyinyi wenyewe mpaka msije mkajua ni nini kinawaumiza. By the way, mimi unajua nikikaa hivi sometimes nikiangalia hii mambo ya Senior Dave, nikiangalia hii sehemu ambayo Senior Dave wanaishi, I wonder, si angalau hata watu muame. Lakini sasa hata tukimuadvise Senior Dave ahame hiyo sehemu na elimu yake ni kusaidia hao watu ambao wanasumbuliwa, how will it be? It will be as if yeye ameona kuna shida, halafu yeye akainuka akasema hii shida inihusu, akaitoroka hiyo shida. Sasa mnaona Officer Ibrahim amerogwa. Lakini by the way, kama kuna kijiji kigumu sana kuishi ni kijiji chenye wachawi. Kama kuna area ambayo ni ngumu sana kukaa ni area yenye wachawi wamejaa. Kila wakati watu wakilala wanalala uchawi, wakiamuka wanaamuka uchawi, wakifikiria wanafikiria uchawi. Anything. Yaani huwezi ukapata maendeleo yakiwa yamefanyika sehemu kama hiyo. That is why unaweza ukaona mtu kama Officer DCI Fred, kwa sababu ya hiyo area ambayo wanakaa, unaona tu maisha yake bado yako hivi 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 tu, maisha yako tu. Ukiangalia Officer Jared, not Officer Jared, Ibrahim, naye pia mliona kwake venye iko hivyo hivyo tu, iko tu, yani it's just there. Si kupenda kwao, shida ni hiyo sehemu. Wachawi ni kibao, wachawi ni wengi, hakuna maendeleo yatakayofanyika huko. That is why mnaona mkipita hivi mnaambiwa hata hii mtaro sijui mtaro imelimwa vipi sijui, yani ni uchafu chafu tu ndo unachaa sehemu hiyo. Ni shida kubwa. Ila hayo si yenye nilikuwa nataka tuangalie saa hii, hayo utakuja kuangalia wakati mwingine baadaye. Kwa sasa hivi mimi ninaona Officer Ibrahim ameanza vita na Senior Dave, na hizi vita vyenyewe hata si kupenda kwake. There is something that is controlling this. Manake ukumbuke jana wakati Senior Dave wakifika kwa Officer Ibrahim amekataa kusalimiana, amepewa mkono na yeye atarudisha mkono. Kama mwenyewe ulikuwa unaangalia vizuri, ungejiuliza maswali, what is not happening? Ni nini ambacho hakifanyiki? Ni nini ambacho kinaendelea? Maanake Officer Ibrahim walikuwa wanachuana na Senior Dave, lakini sasa hivi imefanyika vipi? Anamnyoshea mkono na yeye hataki kumnyoshea mkono. Kwani ndiye ameona huyu mtu ni mbaya kiasi gani? Tena nikawa nimeangalia vizuri, wameingia kwa nyumba, wanapozungumza Alafu akawa ni kama amesahau Senior Dave, ama ni kujifanya ama ni nini, akawa anasema, "Ah, eti na wewe na huyu rafiki yako ni nani?" Eti ni senior. Eti ah, oh, ni Senior Dave, ni Senior Dave. Yaani vile alizungumza ilikuwa inaonekana njia ya kivivuvivu tu, njia yenye haieleweki eleweki tu. Yaani hata namuongelesha unaweza ukadhani kama ni adui wamekutana na yeye, si rafiki, si mtu ambaye wanajuana, si mtu wamewahi fanya kazi pamoja. Manake hata kama ni kuenda kwa umefungiwa kwa hiyo msitu hizo siku zote, yes, hatuwezi kataa, lakini huwezi ukasema eti hizo siku ndizo umesahau mpaka Senior Dave, watu wenye mlisaidiana na wao. No way, nothing like that. Huwezi ukasahau njia kama hiyo. There is something that is going on. Na Senior Dave atakuja kulia rais hiki kitu very late. Na I wish angekumbuka hata yale maneno ya mchungaji alimwambia. Sasa hivi ile vita yenye itaanza ni kati yako wewe na watu wenye unafanya kazi na wao. Conflict itaingia tena, conflict of the highest order. Itakuwa vita vikubwa sana, utahangaishwa, there is no peace. Tena wale watu ambao wanakupotezea raha ni watu wenye uko karibu na wao, watu wako wa karibu. That is how pastor said and I remember it very well. Na hizo vita sikuwa mbali sana, they were just around, na tumeshaanza kuziona. Unapoona Officer Ibrahim hayo yote yenye nimekubreakia down alifanya, sasa ameanza kumwambia Senior Dave, wewe ni kama ni mchawi, wewe ni kama uliko mtu mzuri, tangu nikujue wewe, tangu wewe ulikaribia kwa maisha yangu, nimepata tabu kubwa sana. Na then ukiangalia unaona ni kweli, hiyo chenye anazungumza ni kweli. Tangu ajuane na Senior Dave, that's when alikosa amani, akachukuliwa kwa msitu, ameishi kwa msitu, there is no peace mpaka saa hii. Hata wewe mahali huko ukijaribu kufikiria hivi, unaweza ukasema no, hii tata huyu mtu si mzuri, he is not straight, si mtu ambaye ako in a line. You can easily say that, but kwa sababu sisi tunajua where the problem is, shida imetokea wapi, ni nini kimeleta haya yote. Ndio maanake mimi ninaomba Senior Dave, wacha kuwa na kichwa ngumu, look for a way ya kumaliza hizi shida. Wacha kusema eti mimi sitakuja live, oh sijui nini, oh ah ah. Hii sasa ndio inafanya mpaka watu wanakuambia hapana, uko na kichwa ngumu usikii. Manake mwenye ataumia tena ni wewe. You will be accused many times. Mpaka Ibrahim atakugeukia. Sasa wakati utakuja kupata ile uchawi imeenda polepole ikishika ikishika, upate hata Officer Charles ameanza kusema ah ah ah, huyu Senior Dave hapana, huyu hapana. Upate hata DCI Fred, whichever way umemwamini, aanza kusema oh, ah, Senior Dave ni mchawi, Senior Dave ni mchawi. What will you do? Na shida si yao, shida ya Mavingumu. That is why tunasema ni Mavingumu amalizwe. Lakini ukiendelea kungojea hivyo, kungojea hivyo, kungojea, ukimbizane na aka kamchawi kako hapa, katakupotezea muda. Manake kumbuka ile siku fenye Bravo alikuwa anaongea na yule mwanamke mchawi, bibi ya OCS, alikuwa amesema make sure umesupaisa supaisa huyo mtu hapo Kenya asikuje Zanzibar, akae hapo aendelee kusubaa hapo. So hapo ni mahali pa kusubaa, kusunguka sunguka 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 kama na manamba, lakini at the end hakuna majibu yenye utapata. Ni hivyo tu, shida ni hizo, zitaendelea kupanga line na hazitawahi isha. It's good to deal with a situation iishe. You deal with that situation iishe. Ukishatoka huko unajua kila kitu imeisha, mambo iko sawa sasa. Anyway, mimi nisasema, mafans pia wasasema, we think utachukulia maanani, ili main aim ni kumaliza Mavingumu.